Lakini kikubwa hapa mwishoni anasema Red Arrows yeye pia anawapongeza sana kwa sababu amepata kipimo cha kutosha kwa upande wake, lakini hizo simu ambazo wamepokea kutoka Spain na Argentina, wao ndo wanashangazwa na mambo yalivyo hapa Tanzania.
Timu nzuri sana. Yeah.
Tutakuja baadaye kwenye haya nyomi. Hebu tuketi hapo kwamba yeye kama mwalimu amekubali pia kwamba kipimo cha Red Arrows kilikuwa kile ambacho alikitamani.
Ya kwamba amekuwa ni aina ya mpinzani ambaye amempa test ambayo yeye anaitegemea, si ndio? Ili kujua yeye mapungufu ya timu yako wapi kuelekea kwenye msimu ujao, si ndio? Yes, lakini pale mwanzo tena kuna kitu ambacho alizungumza akasema of course pre-season so zaidi kuhusiana na matokeo, ingawa matokeo yanasaidia. Sio mwalimu vizuri.
Ndio.
Sawa.
So sana kuhusiana na matokeo, ingawa matokeo yanasaidia kwa sababu
Wewe nafikiri wananchi wangetoka jana wamepigwa pale ingekuwaje? Na wameshinda uwanjani siku nzima na umetoka pale usiku mkubwa.
you can abu mechi ishe pale washachukua kidude, mmetoka saa 5
Alafu tarehe 8 hiyo. Alafu tarehe 8 hiyo.
mnatafutana. Kwa hiyo matokeo mazuri yanasaidia kwa sababu unajua football tunazungumza ni kuhusiana pia na momentum, si ndio?
Ndio.
Tunasema matokeo mara nyingi huwa yanaalikana. Ukiwa na mfululizo ya matokeo mabovu yanaweza kualikana mabovu mabovu mpaka ifike somewhere labda uanze kupata sare, utafuta ushindi, unajua kwa sababu ya confidence ya timu. Lakini ushindi pia unasaidia. Ukishinda mfululizo, kunakuwa na utulivu kwenye timu na namna nzuri ya kujenga. So ushindi hata kama ni wa pre-season na wenyewe unasaidia. Pale alikuwa anamalizia Mkalaboko, nikataka kugusia kidogo kuhusiana na Mudathiri. Yes, kuhusiana na muda tumesema yes, Duke Abuya amekuja kwenye kikosi, lakini bado nafasi ya Mudathiri Yahya Abbas kwenye kikosi ya Young Africans bado iko pale pale. Dakika ambazo Miguel Gamondi amempa muda kwenye msimu uliopita, sioni kama msimu huu pia hizo dakika zitakatika. Why? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kitu maalum pengine kwenye timu huwezi kupata mtu mwingine ambaye yuko nacho.
Tumalize kwa kusema muda aheshimiwe ndani ya klabu ya Young Africans.
Sawa.
Teacher Tigana, umewahi kunishauri na kunishawishi kuamini Kibabage ni moja ya beki wa kushoto mzuri sana.
Naam.
Lomalisa akafifisha ubora wake. Timu ya taifa pia wanakuja vijana wako vizuri, kina Msindo, kina Zimbo wako bora. Sasa hivi yuko Shadrack Boka kazini kwa Kibabage, kuna kazi mtoto wa watu huyu au panapenyeka?
Ya, panapenyeka kwa mechi mbili ambazo nimemuona kwa ufasaha Boka bado hajashawishi kwa haraka, japo anaashiria ni mchezaji mzuri, lakini nimemwangalia South Africa alivyocheza na mechi ya jana, na unaona mchango ambao anakwenda kutoa bwana mdogo Kibabage, ni kwamba ni mchango mkubwa sana. Sasa mara nyingi huwa katika vilabu hivi unapomsajili mchezaji wa kimataifa akawa ndani ya club, mnadhania ize uongozi au management kwamba ni lazima acheze bila kujalisha current form yake, yani yukoje, anaweza kushindana vipi na mtu kwenye position ile, kwa sababu watarudi nyuma, wataanza kukunja vidole, tumemlipia kibali cha kazi, tumemlipia kibali sijui cha makazi, umeelewa vitu kama hivyo, na gharama nyingine za uwepo wake, ni lazima na yeye atutumikie, kwa hiyo lazima aingie kwenye pichi. Nje hapo kukiwa kuna uhuru, watashindana kwa mchango kadri ya mechi. Tumemzungumza Mudathiri, wenzangu walitoa angalizo juu ya Abuye na amecheza vizuri sana, lakini Mudathiri ana retain namba yake, anagombania kubakia kwenye katika wachezaji 11 wa kikosi. Huyu mgeni asichukue namba yake. Kwa hiyo umeona utofauti ulivyo. Kibabage yeye anapambana ku retain position yake, anajua ameletewa mtu mkubwa, kwa hiyo yeye anapambana kuwa chaguo la kwanza miongoni mwa hawa wawili. Sasa basi, kwa nini nimetoa mfano wa Mudathiri? Mudathiri katika paperwork tunaona kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa excluded kwa haraka, yani kwenda nje. Maybe hana mvuto midomoni mwa watu au machoni mwa watu, lakini kazi ndio inamtambulisha kwamba mtu ambaye anatakiwa kubadilishana namba na Mudathiri afanye kazi, kwa sababu ukimpa pitch anafanya kubwa kama alivyofanya jana na siku nyingine. Lakini kwa Kibabage anaonesha maturity, yani kukua kuanzia kiakili na kimchezo pia.
Jana anafanya kitu tukio kubwa sana, tukio kubwa la kimchezo. Kaondoka kwenye zoni yake ambayo sifa yake ya kwanza kama mlinzi ni kuzuia mashambulizi wasifungwe wao, lakini kaenda kwenye eneo la tatu la uwanja, kwa maana kaingia kwenye kama mshambuliaji kwenye muktadha ule, kaongeza confidence, kakaa mbele ya mtu mwenye bodi kubwa, kajua hapa disturbance yoyote nitakayopata as a club tunanufaika na tuta, na kweli imekwenda kuwa hivyo. Sasa mwalimu unarudi ku evaluate mchezaji mmoja mmoja na timu nzima, mchango wa position kiujumla na mchango wa mtu mmoja mmoja. Kwa mfano unaweza kusema namba 9 wetu leo katugharimu, mchango wake ulikuweje? Kwamba kila mpira tunaocheza tunapeleka kwake, anafanya back pass, haendi kushambulia, anaondoa tafsiri ya moja kwa moja nini maana ushambuliaji kama wewe namba 9 unaseti mipira nyuma. Lakini tunapoenda kumzungumza mchezaji amesaidia eneo hili, eneo hili, unapata tathmini. Kwa hiyo ukiangalia ile upande wa kushoto wa Yanga kwa siku ya jana ulikuwa na asilimia kubwa kuwa amefanya vizuri kuanzia mtu wa juu na mtu wa chini, na hasa Kibabage ambaye aliingia kwenye position ile. Labda la mwisho la kumaliza ni kwamba Kibabage yuko smart kuanzia gorofani, kichwa chake kiko vizuri, hata anapokuja kwenye swala la mchango
Ndio. Basi ambacho umekishuhudia Jumamosi kwenye game ya Simba dhidi ya APR na kile ambacho umekishuhudia jana kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Red Arrows kutokea pale Zambia. Ushindani na kile ambacho kilikuvutia zaidi wewe kuanzia kwenye mechi ya jana, yani kutoka kwenye mechi ya juzi kwenda kwenye mechi ya jana, kipi ambacho kilikuvutia uwanjani ambacho kukiona kwenye mechi ya juzi
Ani nimekiona kwenye mechi ya Yanga, sikukiona kwenye mechi.
ambacho kukiona kwenye mechi ya Simba kwenye pitch? Lakini
No, unajua ni kwa sababu Young Africans tayari wao wana timu. Nafikiri tumeshazungumza mara nyingi hapa. Yes, Yanga wana timu, Simba bado wana wachezaji. So nafikiri hiyo ni tofauti kubwa sana once ukiangalia Simba na ukiangalia Yanga. Si ndio? Kulikuwa na tofauti kubwa sana kati ya Simba ambayo imeanza kwenye kipindi cha kwanza na ile Simba ambayo imekuja kwenye kipindi cha pili. Lakini Young Africans yeah, ni hivyo. Nafikiri labda changamoto ambayo tumeiona ni kile ambacho mwalimu anajaribu kuingiza, kutaka kumbadilisha labda Azizi kutoka kuwa ni kiungo wa katikati, si ndio? Kwa central defender. Nafikiri taratibu ataanza kuzoea mazingira kwa sababu of course Azizi Andambwile.
Azizi Andambwile. Kwa sababu hapo kuna Aziz Ki.
Kwani Aziz Ki anahitaji utambulisho tena?
Sasa kusema Azizi unajua mtu anaweza kashtuka.
Aziz anahitaji utambulisho.
Yeah. Kwa sababu unajua of course unaweza kuwa a defensive midfielder mzuri tu, lakini ni kitu cha tofauti unapohitajika kuwa ni center back. Sometimes kuna mazingira ambayo yanakukuta ukiwa katikati ya kiwanja, sio mazingira yale ambayo yanakukuta ukiwa ni center back. Kwa mfano ukiwa katikati sometimes unaweza kusema ah bwana, mpira huu hata kama nikiukosa, yani nisijitoe sana, hata nikiukosa inawezekana Maziko akaupata au inawezekana Abisai akaupata. Lakini ukiwa kwenye mazingira ya center back, unajua ni nyinyi wawili, two center back pairing, si ndio? Ukisema ni mtegee Abisai, inawezekana katikati yenu ndo kuna mshambuliaji anaruka mpira umeenda kwenye wavu.
Kamba.
Ndo aina ya goli ambalo Yanga walifungwa jana. Sio umeelewa? Azizi mpira hakuruka. Sio umeelewa? Yes, ukamkuta striker akaweka mpira kwenye wavu. So nafikiri hiko inaweza kuwa ni baadhi ya changamoto ambazo unaziona kwa Young Africans. Nafikiri kikawa pia kitu cha tofauti kati ya hizo mechi mbili ambazo umezitaja.
Abisai Steven, kwenye kile alichokisema Maziku, ukiangalia mechi ya Jumamosi ya Simba na APR, ukiwatazama APR, ukawatazama Red Arrows ambao tumeona jana, na Kiungo Mkongo ameweka hapa kwamba APR walikuwa wanacheza wakijiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa unapokuwa away, yani walikuwa wamekaa nyuma wanashtukiza kwa kushambulia, lakini Red Arrows ni kama walikuwa wazuri zaidi kuliko APR, na Yanga na ubora wao ambao tunauzungumza kila siku walipata mpinzani mzuri zaidi kwa siku ya jana.
Unachosema mimi nakisadiki na kiunga mkono, ni kweli kabisa. Ukitazama mchezo wa Simba na ule mchezo wa Yanga utaona kabisa utofauti wa ushindani. APR ni timu nzuri na haijamegeka. Mabingwa wa Rwanda msimu uliopita wakiwa unbeaten, wameshinda michezo 19, wamesare 11. Kule Rwanda wao ni habari kabisa ya nchi.
Na kocha wao Thierry Froger alivyotoka ndo akaingia kocha mpya Novak Darko, huyu Mserbia. Ndo sasa akapata bahati ya CECAFA akafika finali ya kuchukua ubingwa. Scenario hiyo ukihamisha kwa Red Arrows, ile timu pia yenyewe haijamegeka. Chisi Mbewe kocha wao. Wale ni mabingwa wa Zambia Super League 2023-24, ni mabingwa wa Absa ya Zambia kule Cup 2023-24, ni mabingwa wa Zambian Super Cup 2023-24, ni mabingwa wa Dapot CECAFA, Dapot Kagame Cup 2024. Walikuwa wanacheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa kuwa hawajamegeka, kwa kuwa tayari walikuwa kwenye shape ya timu, ndio maana uliweza kuona wanacheza vile. Na tofauti yao na mechi ya pili kwamba wale walikuwa na level ya juu ya fitness. Endurance yao ilikuwa high sana. Kufukuza mpira wakiwa na pass, counter attack yao it was very exceptional. Passes wanaunana kwa sababu ya ile combination play ambayo tulikuwa tumezoea kuwaona wao wakicheza wakiwa kwenye CECAFA. Kwa hiyo Chisi Mbewe kabla mechi ya Yanga alisema, mimi naitamani Yanga nicheze nayo inisaidie kunionyesha na mapungufu sehemu gani ili niongeze kuelekea mechi ya Nyasa Big Bullets. Nadhani jana alionyeshwa kwamba ukipaki basi kuna namna timu zinaweza kukufungua kama Yanga ambavyo waliwafungua. Kwa hiyo level yao,
Sio kwamba waliwafungua baada ya kadi nyekundu, kwa sababu alicheza pungufu sasa.
timu kuwa na kadi nyekundu ni swala moja, wewe kuifunga ni swala lingine. Inaweza kukufunga wewe, unaweza usiifunge vile vile. You have to have a game plan na quality ya kuifungua. Kitendo cha Yanga kulazimisha makosa ya Red Arrows, ile ni quality. Pass aliyopiga Shehan Rashid kupenetrate kwenye half space kumtafuta Nixon Kibabage ambaye alitumia intelligence ya kutumia faida ya mwili wake mdogo kumzuia yule defender, na yule defender akamchezea rafu kwa konga na paja lake likamkwatua.
Before that, hizo spaces zilikuwa ngumu kupatikana.
Of course, na ndio maana Shehan alivyokuwa na mechi nzuri sana.
Nafikiri ndio maana msingi wa swali la Majid.
Yes, Shehan alikuwa na mechi nzuri sana ya kutanua, ndio maana kuna muda Gamondi na kochi msaidizi walimuita wakanamuelekeza, nadhani waliona faida yake. Alikuwa anapiga pasi nyingi sahihi kwenye mashavu. Sasa ile quality ikapelekea penalty. Penalty MVP Aziz akawa amefunga, kwa hiyo ilikuwa goli la ushindi. Kwa hiyo na red card yenyewe ilipatikana, ilikuwa kwenye maamuzi sahihi ya mwamuzi. Mchezaji ameumia, amekaa nje mstari, ameamua arudi ndani kwa ajili ya kupoteza muda. Mwamuzi amemuona kwa sababu amefanya tukio la makusudi, mwamuzi akamwadhibu kwa njano ambayo ilikuwa ya pili ikawa nyekundu. Kwa hiyo ilihitajika apewe pressure yule mchezaji aweze kuifeel kuanguka, alafu kuona Yanga wanaelemea, alafu arudi. Kwa hiyo Red Arrows walivyoshindwa kuzuia yale mafuriko kwa sababu ya quality ya Yanga, ndio Yanga wakapata ushindi. Kwa hiyo ushindi mzuri na kweli wamewapa game kweli kweli. Fitness yao ilikuwa very good. Yanga wamefanya mazoezi mazuri sana.
Naweza nikasema hata kwa Simba na Yanga hakuna kocha ambaye amefungua mbinu kwa kikosi chake. Kila mtu anaficha kikosi, hataki kuonyesha nini anakwenda kufanya. Wana mechi Alhamisi ya siku mbili mbele. Kwa hakuna kocha ambaye ukaja wazi tu kuonyesha timu yake ikoje. Hawezi kufanya hivyo, makocha wanajua. Lakini kiuhalisia ukiangalia nani ana options katika maeneo gani na ile acidic test kwenye kikosi iko katika sura gani, unagundua kwamba wao wamekuwa na faida kwa sababu timu yao iko muda mrefu na kila mmoja amekuwa akilazimisha nafasi. Kwa mfano ukiangalia jana namna ambavyo wamecheza hawa Red Arrows ni deep block, kwa maana kusema deep block maana yake mnajaza watu wengi ndani, pembeni mnabana sana crosses zichezwe, na ukiangalia Yanga options zikawa zinakataa, lakini angalia walivyomleta Mudathir Yahya basi analazimisha deep running, anapata nafasi ya kupiga. Unaona baadaye ana option ya watu wanaopiga. Kwa hiyo ni timu ambayo unabadilisha setu. Juzi nilikuwa nasema na mwalimu hapa teacher, anambia Yanga ni kama mwenda wazimu aliyeshika rungu. Yaani huwezi kujua anapiga wapi kwa sababu ya aina option ambayo wako nayo kwenye kikosi. Kwa hivyo ukirejea kwenye ubora na namna ambavyo timu yao ilivyo, basi wamekuwa na machagulio mengi kwa sababu ya aina ya timu inayounda timu yao na aina ya wachezaji ambao kila mmoja ana ubora kulingana na wakati ambao mwalimu anataka kumtumia. Na hicho ndio imekuwa chachu kwa timu yao na ubora ambao tunao.